Kwa Mwenyezi Mungu ni kupa watoto. Kuna wangapi hulia mchana usiku hawakupata? Ukipewa watoto na Mwenyezi Mungu ni neema. Wewe ukifa, ndugu yangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wale watoto wanaendelea kukuletea thawabu hata kama wewe ni extension of your life. Idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin, mmoja wao wa waladin salihin yad'u lahu, kijana wako mzuri uliompa malezi mazuri atakuwa anakuletea wewe huko kwenye kaburi lako, yaendelea tu kuja mazuri. Wale watoto ni amana. Kuna mambo ambayo umeamrishwa wawafundishe, umewafundisha swala zao, hiki ni halali, kile ni haramu. Haya yote umewafundisha Qur'ani, dini yake, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumjua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ni amana wale watoto. Utakuja kuulizwa, la tusaluna yawmaidhin 'anil na'im. Lazima ule mtoto kuwa mwema, wewe ukiondoka, ni umpe malezi mazuri mema. Ni amana ambayo utakuwa umeipoteza ukiwa wewe hukumjali swala zake, hukumjali Qurani yake, hukumjali watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata hukumjali, utakuja kusimama kuulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema la imana liman la amanata lahu, imani yako ndugu yako haikamiliki kama wewe huna amana, si mwaminifu kwa watoto wako, kwa mali yako. Ukiwa umewachia mali ya watu kuhifadhi, umewachia jambo kulihifadhi, ukafanya.